Anapotea. Diamond akivaa shanga za miguu kipindi kile na vikuku hivyo na nyimbo Mr Flavour, alikuwa anapotea au anaenda wapi? Eti. Zile tulishawaambia tunaacha mziki kwa muda mpaka mwezi wa sita tunarudi kwenye game. Mwezi wa sita utajua ile sketi au ile bikini au ile chupi, utafurahi. Sawa, na hatujatoboa pua sisi, hatuwezi kutoboa pua. Umeelewa bwana? Hatuna ubrazameni huo sisi. Sio Makonde tumefundishwa. Unatoboa pua ili weje? Yeye mtoto wa kike yule. Si ndio? Wao wako huko na Mwambino wao na Mwijaku pamoja na H Baba. Na sisi tunatumia njia zetu za Dar es Salaam kuitingisha kama kawaida kwa sababu jiji lilipoa ile. Umeelewa sijui? Kwa ile sio sketi. Kumbuka ile biashara kwanza. Sawa, alafu kumbuka na makampuni kibao ambayo anafanya nayo biashara kwa namna moja au nyingine. Kwa ile kama ni moja ya bidhaa, kama anazovaa Diamond sometime, anavaanga shanga mikono visiju vikuku, anavaga zile tight tight zao zile na kama sketi au sio bana. Ukiangalia kwenye mitandao zimejaa hizo picha. Kwa hamna cha ajabu. Cha ajabu kwamba mambo ya kuboost boost show hatutaki.
Kipini sasa ndugu yangu, kweli sio kweli hajatoboa.
Ile sio kipini.
Sawa, ni star mkubwa, watu wakikiona wanajua ni kipini katoboa, anawafunza nini vijana wengine? Wewe unaweza kusema kweli jamaa kaweka, lakini kuna vijana ambao wanaamini kama kile ndicho.
Si shida yetu ni kuzungumziwa. Basi. Shida yetu ni kuzungumziwa. Biashara imeishia hapo. Kipini amevaa shanga, amevaa bikini, amevaa sidilia, hayo ni maisha ya Konde Gang. Full stop. Tusitake kujajiana sana.
Na sketi ile vipi?
Sketi gani?
Si sketi ile hujaiona?
Goma linakuja babu, uelewi? Sisi tunavaje sketi? Lile goma linakuja, tulishakwambia muziki tunaanza mwezi wa sita tena, ndo tunatarajia kurudi tena mwezi wa sita. Na management yetu unamjua nani sasa hivi? Nabakisha kwa kipande, tutamtafuta siku nyingine.
Zipo comment zinasema kwamba Harmonize kazidisha sana. Inaitwaje? Skanga, skanga. Inaitwaje? Kazidisha, kazidisha sana na anavuta sana ile. Ndio maana sasa hivi anafanya vitu havieleweki kabisa.
Si style yake? Style yake kama upande wa pili unavyokula style hii. Au
wanasema hiyo kazidisha, na ndio maana tunaona masketi, vipini kwenye pua.
Kwa hiyo wanataka kuniambia ile skanka ndio anamfanya avae bikini au sketi, si ndio? Uliza vitu vyenye msingi babu. Usiniulize vitu ambavyo hakutaka uwishi uwishi na uchachu uchachu kugombanisha watu. Sawa? Skanka tabaki kwa skanka, pombe tabaki kwa pombe, sketi tabaki kwa sketi, Konde Gang tabaki Konde Gang. You know what I'm saying, my friend?
Harmonize.
Tembo.
Anaonekana bado anamlilia Kajala.
Sio kumlilia. Sasa si mwanamke si lazima amlilie, sasa akamlilia babake au amlilie mwanaume mwenzake. Yule mwanamke kamwasha, amewashika. Amemwacha, amrudie tena. Na mapenzi yako hivyo ni issue ndogo tu, hasa issue ya kujaji, sema kwa sababu ndo amekuwa stand watu wanajaji. Yeah.
Wanasema eti anaaibisha kama Makonde wenzie, inakuwaje sasa unakuwa kama unaaibisha sasa tu amtoa.
Samahani, mwanamke unawaibisha wanaume?
Yaani imezidi yani sana.
Sio imezidi hela ile. Yaani pesa ndio ile zidi.
Pesa kwa
msamaha kwa mandinga, atuombe msamaha kwa maneno tu.
Pesa kwa Kajala au kwa Harmonize?
Sasa Kajala na hela. Kajala na hela, au unaona nitafuta? Shemeji yetu ana hela. Ndinga zile. Wewe ndinga kama zile unaachaje poti? Wewe una akili nini?
Unasema Harmonize anatafuta kiki.
Sasa ndio muziki, kwani muziki sikiki maisha yote duniani?
Ametafuta kiki mradi kuiua EP ya Diamond.
EP gani? Kuna EP ambayo imesurvive hapa katikati? Hamna EP bana, hamna chafua, hamna EP. Tusiulizane maswali mengine bana. Mipango hamna, imeisha. Hamna chafua, hamna cha EP.
Kwani Force bado ipo, Diamond anaipromote mpaka sasa hivi, juzi walikuwa Mwanza.
Anapromote wapi? Four anapromote Mwanza? Kiki hazitumiki kwa staili ile. Yeye anamzungumzia mwanamke anayempenda, sababu anamzungumzia mtoto anayempenda. Anaona kabisa huyu nikiwa naye kila kitu kitakuwa okay. Sasa kuna tatizo hapo mzee baba? Eh? Kumpenda mtu kuna tatizo? Na anamlilia vipi mtoto wa kiume? Anamlilia mtoto wa kike ambaye alikuwa mpenzi wake. Aidha waliachana katika mazingira yeye bado hajapenda. Then anataka warudiane, maisha mengine yaendelee. Yaendelee. Kwa hiyo kuna samaha tofauti tofauti. Kuna msamaha zetu za kimaskini. Matajiri kama wale pale bwana, misamaha yao mwenyewe wanajua bwana, au samani zao. Mtu aongee sana. Anaweka range pembeni hapo bwana, mke wangu nisamehe. Biashara imeisha.
Unasema Harmonize ni tajiri.
Eh?
Harmonize ni tajiri.
Tajiri bwana. Anamiliki lebo. Anamiliki kila kitu cha kwake, sio cha longolongo, cha kwake.
Watu wanasema kama lebo yenyewe imemshinda, hata akafungua hiyo lebo, hamna msanii yote aliyofika wapi, wakina Ibra hafiki inapotakiwa, wakina Angela wanazidi kudumaa, huyo Kili na Chidi hawaonekani wako wapi?
Wao afike wapi mbinguni au? Si ndio? Mziki duniani babu, unataka mziki ufike wapi? Au usikize shetani wapi? Au usikize malaika wapi? Mziki duniani alichokitafuta kwa nafasi yake amekipata. Acha enjoy, acha apambane. Kila mmoja anapambana na hali yake. Ndio maana toka mwanzo nimekuambia, H Baba pambana na hali yako, Konde Gang pambana na hali yake, Mwambino apambana na hali yake, Mwijaku apambane na hali yake, kila mtu apambane na hali yake. Mwisho wa siku mkono uende wapi?
Usitake jasho la mtu ule wewe, dhambi. Sio, unanielewa? Ya, iko hivyo babu.
Wamerudiana kwani?
Eh?
Wamesharudiana? Wamerudiana?
Na. Wewe uko wapi sasa? Tuko Zanzibar tunakula bata bana. Wewe vipi bana?
Harmonize na Kajala.
Ah, tuko Zanzibar. Zanzibar.
Wajanja wa mjini wanakuambia Harmonize awe makini kwa sababu Kajala ni mtoto wa mjini. Mjuko mjini muda mrefu sana toka Harmonize kuchitooli huko.
Kajala mtoto mjini muda mwingi, si ndio?
Anataka yale magari afu anakula kona.
Sasa mwenye yuko mjini muda mwingi, hayo magari alikuwa hana mpaka kama ni magari yetu sisi.
Sasa nataka ampige mshamba mshamba mbele anakuja kuja tu kichwa kichwa.
Sikiliza, kila kitu kina mantiki yake. Sawa, ampige nani? Kwa sababu Makonda tuchunwagi. Sisi tunakupa tu, hata kama ukitaka nyumba sisi tunakupa, tutaenda kujenga nyumba sehemu nyingine. Watu wanasema umenichuna, moja nachuna, nimekupa kwa mapenzi yangu. Sawa. Kwa hiyo Harmonize kanunua ile mandinga kwa mapenzi yake. Watu wanaunga visiwa ndugu yangu. Watu wanaunga jeti huko juu tena hewani huko wanaunga jeti. Kuja kumsikiza Harmonize tena ameunga range port. Eh? Unashangaa nini kipi kipya? Au sio bana? Kitu yani kipi yani kipi kipya? Na safari hii hatuwapi nafasi ya kumtumia mtu yeyote. Tunahakikisha bandu banduka. Toa unyayo weka unyayo. Kila kitu tunakagua safari hii. Na ndio maana tumechukua mjengo Mbweni kule, akija mtu kwa tunamalizana kule kule. Tumeama hapa mjini kelele kelele. Tumehamia kwa matajiri kule. Kwa sababu kwa kama matajiri mjomba kule akae mjinga mjinga. Au ufahamu swala la Mbweni likoje?
Mbona tunasema Harmonize kafulia? Hapigi show yoyote, hatuoni akivuka mipaka mara wapi kufanya show. Anaweza kumuingizia hela.
Babu, Umetoka kwenye harakati za magonjwa.
hela anaingizia wapi Harmonize?
Sawa bana. Bado upepo hujakaa sawa. Umeelewa? Mpaka bi mkubwa tuambie kabisa tufanye nini tufanye nini. Sawa bana. Tunaheshimu kwanza agizo za serikali au sio bana? Kwamba sasa hivi kuna kipindi hichi, kuna mambo haya, kuna kipindi hichi, tumekaa pembeni, mwisho wa siku mambo mengine yanaenda. Hatuwezi kukurupuka tu, tunafanya kitu kwa time na muda. Muda ukifika. Kwani hujaona menyu yetu ya tour? Tour za kuanzia Afrika mpaka mbele, hujaona menyu yetu? Tarehe ikifika.
Watu wanasema zile za klabu ambao unaingia tu 10.
Klabu?
Kama ambazo zilitokea mwaka jana ya Marekani zile Harmonize.
Kwani Diamond nakumbuka aenda kupiga show Kenya. Aenda kwenye birthday ya mtoto. Mwanaume kampa hela njoo pige show kwenye birthday ya mwanangu hapa. Na akapiga show kwenye birthday akapita hivi. Issue ni mkwa, uangalie wapi unapiga hela. Uangalie wapi unajaza watu. Dola kisha ingia, maisha yanaendelea. Sawa. Mziki sio watu bana. Kuna mziki wa watu afu kuna mziki wa watu wanaojielewa. Bana Harmonize dola kadhaa hivi. Njoo kidogo hapa, piga show hapa mtoto wangu kidogo nataka aburudike. Au sio bana? Fresh kama Harmonize alivyoenda kupiga show kwa Sara. Kwani birthday ya Sara ilikuwaje? Ya Sara yule nani mke wetu wa kwanza Mturuki. Mikisa Mtaliano. Sasa kwa birthday yake. Akamwomba msanii gani anamtaka mama yake, mama namtaka Harmonize. Harmonize kaja akatumbuiza. Au sio bana? Kuna wasanii wangapi? Kwa nini alimtaka Harmonize? Ha? Watumie akili, sio mdomo. Hii midomo inaponza. Ndio maana watu wengine wanataka kubadilisha sekta huko. Wanaomba kwa mabosi, bosi nibadilishie sekta. Unataka sekta gani? Wewe sekta yako ni uchawa tu. Utabaki kwenye uchawa. Full stop. Monde akupe sekta wewe. Elimu yenyewe una. Akupe sehemu gani sasa? Akupe kitengo gani sasa? Wewe baki kwenye uchawa hapo hapo.
Meja Dingano, watu ambao huwa wanakuangalia sana wakipita kwenye mitandao ya kijamii Instagram na YouTube, na pia wanakuangalia kama na wewe unatafuta uchawa wa Harmonize. Wanataka uchukue nafasi ile ambayo anaizungumzia H Baba, ile ambayo anaizungumzia mtu kama Baba Levo kwa Diamond, mtu kama anazungumzia Mwijaku sengine kwa Alikiba, Harmonize, na wewe unaitaka nafasi hiyo uwe chawa wa Harmonize.
Wewe kwa kifupi unataka kuniambia natafuta fursa za kuwa chawa, si ndio? Mimi siwezi kuwa chawa. Rajabu namjua mkoa mmoja, kijiji kimoja, shule moja, ni rafiki yangu na fahamana long time kabla hajatoka kwenye muziki. Si unanielewa sijui? Mungu na maskini kambariki, yupo kwenye muziki, yupo kwenye chart superstar. Sawa. Kwa hiyo mimi nazungumza kwa mapenzi, sio ya uchawa. Ndio maana nimekuambia hivi, mimi namchana mtu ambaye anafanya vitu tofauti tofauti. Na sijui mimi napenda kuongea kwa ndio maana najiita Dingano. Natumia akili nyingi sana kabla sija kujibu bwana mzee. Sawa. Unaelewa? Siwezi kutumia pressure kutafuta uchawa. Sina huo muda. Sina kwanza nitafute uchawa kwa shida ipi? Kuzailika zailika kule. Mimi nataka kuzailika. Mimi na shughuli zangu, nafanya mambo yangu, nakula napita hivi. Yeah. Mimi sio chawa bwana. Na mimi sitaki huo uchawa. Huo si uchawa. Sisi hatujafundishwa uchawa.
Wanakula madili watu. Unaona kina Baba Levo, kina Mwijaku wanakula madili.
Dili zipi?
Mabalozi wanapata ubalozi mbalimbali.
Ubalozi wa nini feki bana? Mibalozi feki feki ile bana, kuwadanganya wananchi bana na raia. Kuna ubalozi wote pale? Wewe unajua ubalozi wewe? Wewe ubalozi unajua?
Unaujua ubalozi wewe? Ubalozi hata serikali ikujua wewe balozi. Wewe vipi ubalozi kuna kamari? Kuna ubalozi hapo? Eh? Wewe vipi bana?
Vipi kwa lebo ya Konde Gang vile anavyoenda? Watu wanaona kumepoa sana Konde Gang. Wasanii wengine hawasikiki, wakina Kili na kina Chidi wasema nyota imezima pale.
Siwezi kuwa chawa wala kunguni. Sawa. Wewe vipi bana? Sawa kwanza tuweze kuwa chawa wewe. Sisi tuna shida gani kwanza?
Maisha yale madili wanayopata Mwijaku na Baba Levo huyataki.
Madili gani?
Ubalozi mara huku mara huku.
Ubalozi wa nini?
Makampuni tofauti tofauti.
Ubalozi wa nchi, ubalozi wa nini? Kampuni gani? Hivi wewe kweli kampuni inaijelewa itampa ubalozi Baba Levo? Kwa elimu ipi ile nayo? Wewe bana, wewe vipi bana? Kwa elimu gani aliokuwa nayo Baba Levo apewe yani apewe ubalozi wa kampuni kwa mfano labda SADB, NMB labda watampa, yani wanampa hizo vibalozi vikampuni uchwala kama vikamali na hamna mikataba. Ubalozi biashara imeisha, hamna mikataba, anaweza kasainisha tu kusema eti utapata kiasi hiki. No, hamna iko kitu. Labda kuna watu wanafunga mikataba, bai zao yeye ndo anasafiria nyota. Sawa, hamna kampuni ambayo inaweza kumpa mkataba Baba Levo. Hamna iko kitu. Kwa kipi sasa? Unajua ubalozi ni neno ambalo zito sana ukilitafsiri, yani, ukilichambua neno balozi, neno zito mjomba. Tusidanganyane. Unajua hizi media zinawapoteza sana watu. Sawa. Afu hizi timu zinawaharibu sana watu. Unaelewa? Zinawaharibu sana watu. Ndio maana inakuwa tatizo. Kuwa balozi sio mchezo mdogo. Kuwa balozi unataka ujasiri, utimamu wa akili, dingano lazima zifanye kazi. Sawa bwana. Watu wamekaa wanaharibu mapesa yao kukupa balozi mtu usiyekuwa na akili tu hivi. Leo umetoka huko, leo umezungumza tusi, leo umezungumzia hivi, leo umezungumzia hivi, upewa balozi. Ubalozi angepewa Mbalulo kama ndo balozi kutoka ndo hivyo. Wewe vipi bana? Ubalozi sio kitu cha mchezo bro. Ubalozi ni heshima.
Vipi Ibra?